Ebane, hii ni Mozo Classic TV, niite Jijolino Starlings aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia, na leo nimekuja zangu location huko ambako wanaandaa kitu ambacho ni bora zaidi kwa ajili yako wewe mpenzi wa filamu, na hapa ninaye director tena ni actor pia ni story writer ambaye ni Gabi. Ebane, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa, Mambo yanaenda
Kama kawaida. mdogo mdogo, sio mbaya.
Moja kwa moja twenzetu kwenye pointi yetu muhimu. Tumeona coming soon ambao mmeiachia jana usiku ambayo inazungumzia movie ya Mlambo. Idea hii ya neno Mlambo au idea ya Mlambo ilitokana na nini? Ni really story kwamba iliwahi kumtokea mtu au ni kitu tu mkaamua kuonyesha jamii kwa sababu hiyo ni kazi yenu kama waigizaji?
Okay, ni sawa. Unajua sanaa ni ubunifu. Na sanaa unapokuwa huna ujuzi huwezi kuendelea sehemu. Na kutokana na title ya Mlambo, kwanza nilikuja kuchunguza hicho kitu, huwa ni kitu ambacho kina maumivu makali sana. Na kinasababisha yani mtu anakosa amani, unakuwa kama vile unaendeshwa na yeye ndio anajisikia ufanye kitu fulani. Nakuja kuangalia sasa na mazingira tunayoishi sisi. Nakutana kuna watu wanakandamizwa, kuna watu wanapelekwa wanavyotaka wao. Ni maumivu vile vile. Sasa nikaja kuangalia, kwa nini nisifanye kitu ambacho kinaweza kuwa na maumivu, lakini pia kiwe funzo kwa watu ambao wanatumia hivyo vitu hivyo Mlambo kwa mazingira ya kukandamiza watu wengine. Kwa nini wasitumie kwa mazingira ya kuboresha, aidha kutokuumiza mtu mwingine? Kwa hiyo nikabidi nitengeneze idea fulani ambayo inapeleka uzito wa hiyo neno Mlambo.
Okay. Na vipi mapokeo yake kwenye social media? Media imeipokeaje au wapenzi watazamaji na mashabiki zenu wamepokeaje hiyo nani coming soon ya Mlambo?
Ya Mlambo, kwanza niseme Mungu amesaidia, sababu tulipoiachia jana usiku moja kwa moja watu walianza kushobokea sana. Maana watu waliisubiri kwa hamu. Baada ya kujua Gibson yupo location wanafanya kazi, watu walisubiri, walitupigia simu sana. Na baada ya kupandisha mapokezi ni mazuri na bado tunaendelea, sababu bado sasa hivi tuna kama masaa 6 tunangali tunapandisha. Yes.
Ulikuwa upo kimya kwa muda mrefu sana toka umetoa zile movie zako nyingine ambazo ulikuwa umeshirikishwa, ulikuwa upo kimya. Yapi ni matarajio yako kwa wewe kurejea kwenye game?
Kwanza ni watoe hofu mashabiki kwa sababu nimekuja. Na kama kawaida nimekuja na vigogo vizito sana. Kwa kuweni tayari mkawa kula, sababu nitapiga vitu ambavyo vitakuja kwa kasi kubwa. Na ninaamini tunakuja kuboresha na sio kuharibu.
Sawa.
Yes.
Na ipi ni strategy ambayo unakuja kutumia, kwa sababu sasa hivi game kidogo ni ya moto. Kuna vijana ambao wapo pale juu wanasema kwamba hawabanduki. We mapinduzi yako yatakuwaje au unajiandaa vipi kuwapindua wale na game igeukie kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa upo kimya muda mrefu?
Then kwamba kitu cha kwanza story. Najiamini sana kuhusu masuala ya story, alafu napenda kutembelea script sana. Unajua, na tukuja kuangalia hapa kwetu pia kuna ile ambayo nasema wanaita bembe movie. Ya mojawapo watu wana focus sana. Lakini mimi nimekuja kwa tofauti kwa sababu stori zangu kidogo hazitakuwa zile za mantiki ya kufuatilia nafuatilia, yani ni mantiki ambazo zina yani inapeleka ujumbe fulani wenye muhimu, wenye msisitizo. Yani mimi ni kwamba mapinduzi yangu kasi itawasumbua sana. Maana natakiwa napangilia kitu ambacho kinaendana na mazingira.
Sawa.
Yes.
Tumeshuhudia kwamba kumekuwa na mbubujiko wa movie ambazo watu wameamua kutumia lugha za asili kama Kibembe, si ndio? Na kwenye Mlambo ni title ya Kibembe. Wewe kama director, wewe sio mtu ambaye unaongea sana hii lugha, unazoea kutumia Kiswahili. Ni changamoto ipi ambayo unapitia kuja kuandaa script ambazo ni script za Kibembe?
Kwanza changamoto zipo ni kweli, kwa sababu unajua hicho kilugha hicho Ni cha kwetu, lakini sometime kuna nafasi inazingua sababu sisi hatujazoea kuongea sana. Lakini katika kuandaa kila kitu unaweza ukakiandaa kwa style yote unayojisikia, hata kwa Kiingereza, lakini ukabadilisha karata. Unaweza kaandika story sababu kuna watu wana translate, wanabadilisha ambao wanajua asili. Lakini nimeiandaa kwa mazingira ya kwetu. Na pia kuna script baadhi nimeziandika kwenye mfumo huo, kwa sababu kwanza Mlambo ni story ambao ni watoe tu kwa hofu kwamba haitakuwa kama unavyotarajia kwamba ina maneno mengi mengi. Ni movie yenye action. Yani yenye matukio. Kuna kitu kinachoitwa ujumbe. Baada ya ujumbe ni matukio. Yani ni movie, ni story fupi sana ambayo ina matukio makubwa yenye kupeleka uhalisia. Yes.
Labda kuna watu walikuwa wamejiuliza kitu gani kilikuwa kimemtokea Gabi mpaka akawa yupo kimya. Labda ungewaambia mashabiki zako kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha we ukakaa kimya kwa muda mrefu.
Ya, niseme kwamba mojawapo ni mapartner ambao nilikuwa nao baada ya kuwa wako mbali. Ilibidi mimi kwanza nitulie, alafu tena changamoto za maisha, nilikuwa nimetoka kidogo kwenda nyumbani, nikakaa huko, nilivyokuja nikakuta game kidogo imehama kwa watu ambao naangalia game zinacheza cheza sielewi. Ikabidi nipigiwe simu na majamaa. Ewa Nagi vipi? Akamwambia mimi nipo. Eti vipi kazi? Akamwambia hamna, mimi nipo, sema tu ndio hivyo, support zenu inaweza kuwa muhimu kwenye kazi. Basi waliamua kushirikiana na mimi. Sasa kwa sababu ya viwango vyako na kazi naamini kutoka kwako, sisi tunataka tukusupport. Kwa hiyo ilibidi watu wajitokeze kunisupport, wakina Stafa, mwigizaji, Beni Classic, ilibidi asimame na moja kwa moja tukaanza kazi kama hivyo. Na ndo kazi ya kwanza tumeingia location baada ya mimi kukaa chini. Mlambo ndo ya kwanza imeniingiza location.
Sawa. Ni msanii gani wewe unamkubali kwa upande wa nyie ma actors hapa kwetu Nyarugusu? Ni msanii gani nje ya crew yako? Ni msanii gani mwingine ambaye unamkubali na unapenda kumfuatilia?
Msanii ambaye namkubali. Wote kwanza nawakubali. Wote nawakubali. Siwezi nikasema kwamba kuna msanii ambaye mimi simkubali, sababu ile kuonekana kwenye kamera kwanza ni juhudi. Lakini kuna partner ambaye niko naye ambaye niseme namkubali. Yeah, Makela. Nyani Dume.
Makela.
Nyani Dume.
Why umeamua kumkubali Nyani Dume na ma-actors ni wengi? Kwa sababu umewakubali wote, lakini Nyani Dume ni kama favorite wako. Why yeye akawa favorite kuliko wale wengine?
Ni sawa kutokana na nini? Kwanza ni jamaa ambaye hana usumbufu wowote ule. Yani yupo yani kawaida sana na mnavyomfikiria. Sababu unaweza kuwa na nafasi ya kumuhitaji kwa muda wote anafika. Hana ile kujiinua sana. Alafu anafanya Bembe Movie kwa asilimia kubwa sana. Yupo vizuri.
Ni kitu gani hasa wewe ukipendi ukiwa location kama director?
I say mimi sipendi sana mtu kunisumbua ninapokuwa katika kazi. Yaani ile tunajua tunakutana location saa 3, unakuja saa 5. Unanitoa kwenye mudi. Yaani nakuwa nakuchukulia kwa mambo mengine kabisa. Yaani sipendi mtu unapokuwa kwenye kazi unafikiria mambo ya nyumbani. Then siko hivyo.
Okay. Ni msanii gani kwenye crew ambayo inaandaa movie ya Mlambo ambaye ni msumbufu kuliko wengine wote?
Ambaye ni msumbufu kuliko wengine wote. Then niseme wasumbufu. Kipengele hicho. Ila acha nimtaje huyu jamaa wangu tu. Naamini mtu ambaye amenisumbua zaidi.
Oya, ni msanii wako gani ambao kwenye crew yako ambao uliandaa ya Mlambo ambaye anakusumbua sana mkiwa location?
Kiaje kwanza anisumbua kwamba ni mfanya fujo au hajafanya kazi vizuri au vipi?
Kuna watu ambao wanakusumbua kwa fujo, ina maana ni mtu ambaye hata mkiwa mpo kwenye scene Unakuta yeye anaweza akacheka kule akasababisha wengine wanacheka upande mwingine.
Elias.
Elias.
Yes.
Aha. Unaiona wapi sanaa ya hapa kwetu Nyarugusu kwa miaka ijayo?
Sanaa ya hapa kwetu, kwanza lengo letu ni ifike mbali na ikubalike na kila mmoja. Niombe tu kama mabosi watasimama kwa ajili ya kusapoti kazi zetu, naamini kuna sehemu tutatoka na tunaelekea sehemu nyingine, sababu watu tumejitoa na kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kazi. Wasiangalie undugu, lakini waangalie kazi. Hicho ndio kitasababisha sanaa yetu irudi. Lakini kama hawataangalia undugu, wataangalia kazi, hatutafika sehemu kubwa sana. Yani itasababisha watu wa Kongo huko wajue kwamba kuna watu wanafanya kazi kwa bidii sana, sababu mi naamini baada ya miaka 2 tu hapa, sio hata mbali, hatutakuwa sehemu kubwa sana.
Okay. Na unawaambia nini mashabiki zako au mashabiki zenu ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV?
Niseme mashabiki zangu, mashabiki zetu kwamba muwe really kwamba tutafanya kazi nzuri na mapokezi, tusaidiane kusapoti hizi kazi, maana peke yangu mimi siwezi kuweza. Ya ndio maana wanasema siku zote wasikusifu kuinama ukajifunga lingatele shingoni. Ikitaka kumaanisha kwamba mambo mengine sio mimi peke yangu ndo naweza. Kwa hiyo support yako, kulike, kusambaza kazi, kuangalia kazi inavyoendelea, comment yako naamini itakuwa ni ya muhimu. Unapoona kuna makosa, hebu fanya kuniambia tu. Mimi niko kwa ajili ya kusaisha na kwa ajili ya kuenda kazi iwe vizuri. Yes.
Neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Mauzo Classic TV.
Watazamaji kama hawa niwaambie kwamba Mauzo Classic TV ipo kwa ajili ya watu. Tuisapoti, lakini pia tupende kazi yao na kila mmoja asimame pa nafasi yake ili tusapoti hawa majamaa wazidi kufika sehemu moja kubwa sana. Niwaambie tu karibu sana, kuweni chonjo ili kufuatilia game hili.
Okay. Kitu cha mwisho ambacho nakuuliza afu tunaenda ku close mambo yetu. Ebane, title ya movie tano ambazo unazikubali sana.
Movie za wapi hizo unaweza kuziongelea?
Zozote, movie zozote, title tano za movie ambazo yani wewe zinakukoshaga maisha yako yote.
Ya kwanza movie ambazo zinanikosha maisha yangu yote. Sio maisha yangu yote ndugu yangu, au sio? Ambazo nazikubali. Ya kwanza nitaanza na ya kwetu. Masambia.
Sawa.
Ni kazi nzuri sana. Sababu naikubali, imefanywa kijanja. Lakini pia kuna movie nyingine ya Mzigo. Pia ni kazi nzuri. Ya, lakini pia kuna ile movie ya Elocho hiyo. Yes, nimeipenda.
Okay.
Ya nakubali pia Mkeni movie ambayo inaachiwa kina Mariam, kina Director Eli.
Okay.
Ya kweli niseme Mungu awasaidie sana. Lakini vile vile kuna movie ya Kitanzania ya Karma. Nimependa story yake sana sababu inajumlisha matukio makubwa sana. Pia imefanya watu yani kuona kama sanaa yetu Bongo Movie pia imepanda zaidi level. Sababu kuna wabunge, mawaziri, wamecheza watu tofauti tofauti, madaktari wenye vipaji. Karma nimeipenda sana.
Okay.
Asante.
Ebane, ulikuwa nami Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia. Kumbuka hii ni Mauzo Classic TV ambayo inakusogeza karibu na watu wajanja wajanja na watu wa design zote. Ebane, usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Kumbuka wajanja tumehamia kipande hii. Chao. Ebane, asante kwa time yako mwamba.
Asante pia. Karibu tena.
Haya bwana.